Nimekwambia uliza bwana yako. Ask him. Yeye ndo wa kwanza kunitext.
Mpaka unajua the size.
He showed me.
Eh, alikutolea nguo na wewe pia ukamtolea.
Yeah. Obvious. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Na ukasimama kuangalia.
Ulikuwa unataka nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini?
Like seriously?
He complained to me you are not satisfying him.
Mbona hujaniambia?
So what could I?
Yes guys, karibuni sana ya aha. Keep. Leo niliwaambia nitakuwa kwa street na leo ndo tumeingia sasa. Leo tumeparara, tumetafuta tafuta, tumekosa. Naona kuna mademu hapa, kuna mademu. Sasa sasa hivi uko poa?
Poa. Mhm.
Sasa uko fresh?
Poa.
Ah, naweza kwa kama tano hivi peke yake.
Sasa tuko na haraka.
Za tuko nafikisha home.
Unampeleka home?
Tuko na haraka.
Mm. Please.
Ah, sasa si basi kama mnaenda home, mimi naweza wasindikiza pia hata home. Lakini kabla niwasindie, simsimame tu dakika kama 5 tu peke yake tu niwaulize tu maswali.
Mm. But it's take long tafadhali.
Eh?
It's take long.
Haizi take long. Ndio. Si sawa?
Una mind?
Ni sawa tu dakika 5.
So,
Aya, sasa si mtoke kwa road kidogo tu. Na sijui vile imewaka hivi, si imewaka hadi kwa mifuko bwana.
mm? Lakini excess.
Ukipata hata mwenye nawapea hata punch punch ama thao thao, si hapo iko sawa.
Namaanisha?
Ya bure tu.
Bure.
Pesa tuwezi kataa,
Lakini saizi hii Kenya, we.
pesa tuwezi kataa.
Sasa sawa.
Tuambie tunafanya nini ndio tupewe hiyo pesa?
Naomba tu tuende tu hivi. Tuna record, tuko tunakuwa na kamera. Kuna vitu tunafanyanga street questioning ya mayouth tu.
On.
But pia kwa wenye wako kwa relationship, mambo na relationship. Niko sure nikiona mademu kama nyinyi hivi, either mna date hivyo vile mko.
Hey, come on. Hey. Acha conclude tafadhali.
Si unajua saizi Kenya imepitishwa.
Hiyo ni Kenya, but unajua kila mtu anajijua.
Msione aibu.
Sisi ni marafiki in short.
She's like my sister. Yeah.
Oh, si malele vile unasema.
Like hey, wewe.
Hapana, huyu ni sister yangu.
Your story.
Sawa, sawa. Tupige story hapa tusije tukaambiwa tumesimama kwa barabara.
Okay.
Sasa okay, mimi ni maswali tu nitawauliza na kuna malipo pia.
Hey.
Not free.
Oh, tukishapasio maswali yako ama?
Mkisema tu correct tu ni maswali tu kama ABCD vitu kama hizo.
Na hiyo ni simple.
Ni simple. Ni simple. So mmesema nyinyi ni my friends.
Yeah, we're friends.
Yeah, bestie, bestie.
And una date?
Yeah, I'm dating.
Na wewe?
I'm married with a kid.
Oh, married. No, uko na kid?
Yeah. Yeah.
Kids ama kid?
Kid, just one.
Oh, one eh.
Uh-huh.
Kwa hivyo kumaanisha baba yako.
Yeah.
Leo tukae hapa. Sawa. So kama baba yako, naomba niulize swali kulingana na hizo mambo na machali zenu, si ndio?
Mm. Mm-hmm.
Wewe uko married, una date.
Yeah.
Chali yako unamwamini?
Kabisa ukidate mtu lazima umwamini.
Uko sure aje na kucheat?
Ai, mimi sidhani cause I trust him, so mi najua ni cheat.
You trust him, kwani unaishi na yeye ama yeye kivyake, wewe kivyako?
Mi bado niko kwetu, I stay with my parents, but see, I always go to him sometimes. We spend time together.
Ungependa tumsanitize? Like tumpigie simu, tujue kama ni wewe peke yako. Unajua saizi kuna morali hapo unasema sijui unapendwa, labda upendwe. Labda kuna mwingine anapendwa.
Cause I trust him, tunaweza mpigia.
Eh, najua chali anamtrust. As in, they're perfect.
No.
They're perfect for each other, by the way.
Yeah.
Unamtetea?
She knows.
Sio ati.
Ni ukweli anajua. Ni best yangu, bestie like sister.
Ama
Sasa yeah.
Yeah, so lazima nijue everything concerning her.
wewe, okay, wewe na wewe bwanako wanajuana?
Yeah, she's like a family friend. So hata tunatoka kwa nyumba. So yeah, sinampeleka home because alilala.
Saizi mmetoka kwa nyumba. Alala kwenu.
Yeah, we had so much fun.
Unampeleka huyo mkwao.
Yeah, kwao.
Yeah, she's like pushing me, ananizindikisha.
Oh, na mbona mtoto hujatembea na yeye ama umemwacha tu kwa nyumba?
Oh, it's too early. Saizi ni mapema.
Jua.
Sasa ni late.
Hakuna baba yake after all.
Oh, ni mdogo, ni mdogo?
Somehow.
Ah.
Say, ako 2, 3, almost 3, turning 3.
Yes.
Yeah.
Oh, Huyu anaweza tembea. Huyu anajua.
But hey, akae na baba yake.
Huyu anajua kila kitu huyo. Huyu anajua kila kitu. Sasa then kama kuna husband, sasa tuachane na huyo mwenye ana date basi. Huyo husband wako si wanajuana, yaani mmesema nyinyi kama family, si ndio?
Yeah.
Uko na namba ya bwanake?
Niko nayo.
Sina lazima kuwa nayo cause
Sasa si ni mabeshte.
Sawa, sawa, sawa.
mbona akose?
Nao unajua hata sijajua majina. Wewe unaitwa?
Oh, my bad.
Mimi naitwa Shi.
Nawe?
Ashley.
She Ashley. Kwani mliko mmeelewana nini?
Yeah, like Trini. Hapana, hapana.
Mkipatana na besti mko mnachaguana tu majina tu. Wewe jina lako likuwe kama langu eh?
Hapana. Mm-mm.
Eh.
It just happened to the school pamoja, then something
Omli school pamoja.
Yeah, it's like a long term
Lakini
tumegrow pamoja,
relationship.
wewe wakuwa married mbele yake.
then
Wewe hutaki kuwa married.
Oh, yeah.
Unataka kwanza unataka
Baba nataka kuwatesa kidogo.
sivyo sivyo.
ama wewe ulikuwa married juu ya mtoto mambo na ball.
Mapenzi ilikuwa excess, mtoto akakuja, so we decided.
Okay.
Yeah.
Good. Tufanye kitu sasa. Kitu yenye iko tuna hiyo namba ya husband wako. Nataka tumtest yeye.
Mbona?
So huyu amekuwa akilala kwako sometimes, bwanako anamjua,
Si as a sister. Mbona kuna some aje?
yani sasa no, nasema hivi tumtest
Eh. Huh. Yeye kuwa na namba ya hubby yangu ni issue.
Si vibaya, kwa nini issue?
si issue, lakini sasa kitu nataka naomba tumpigie, okay, atumiwe yeye please call me, si tumpigie, but wewe umtumie please call me na wewe pia mtumie please call me na simu yake.
Eh? Mbona nimtumie? Si huwa amtumie tu peke yake juu ni bwana yake.
Obvious
Mimi
See, I can just call him.
atamcall.
acha amcall tu.
Tunataka kuona ana value nani kati yenu nyinyi wawili. Kama ana value bibi yake.
Obvious ni bibi yake, si mimi, ni bibi yake.
Cause mimi, mbona ulijaribu conclude that like you're
So, obvious.
No, hapana, sasa
trying to side with side moja? He's my hubby.
Mimi ni kama sister yake kwake. Like obvious hata tukituma yeye ndo atakuwa kwanza kupigiwa, si mimi.
Yeah.
Basi tunataka tuone.
So mtaka tu clarity. No big deal.
Hiyo tu peke yake.
Okay, but mi sioni ikiwa good idea.
See.
Acha tu wewe umtumie ama wewe umpigie tu. Mi sioni ikiwa good idea.
Okay, don't worry. After all, atanipigia, si ndio? So let's just do it kumsatisfy. Sio ndio anataka.
Mi hiyo kitu ikiwa no, mimi sitaki namba yake.
He's just a stranger. You can't convince us.
Sitaki namba yake.
Okay, let's do this.
Nyi wenyewe.
Let's just send, please call me. After all, he won't call you, si ndio?
Yeah.
Yeah, he'll just know nimekupeleka. So maybe atakuwa like, when nimekupeleka nini imehappen, he'll call me. So don't worry. Let's just send, please call me.
Usikuwe na wasiwasi. Bwana kama ni wewe wenyewe, ni wewe wenyewe.
He's mine.
Atapigia bibi yake. Wewe ni rafiki, wewe ni kama sister. Unaona? So mtumie tu please call me. Tukingojea guys, tukingoja watume please call me. Keep subscribing eh. Tuko road to 30,000 subscribers. Yes. Na
Just
mbona mnaanza kuulizana maswali?
No, we are just talking.
us.
See, I told you we are like sisters.
Yeah, family. Come on, can't we talk?
Ama kuna mwenye hajatuma?
Hey, yeah, nishatuma.
Kila mtu ametuma. Ngapi yako?
Nimetuma ndo imeenda.
Umeshatuma?
Yeah.
Sasa huyu ndo kuna wasiwasi na yeye anaweza sema ametuma na hajatuma. Ati wewe ndio upigiwe simu.
Mbona ni
Una conclude vitu mingi brother man.
Unajua mimi nimwambia hii sasa unaona ukipigiwa wewe simu unawapea zawadi nyinyi wote. Unaona? Sasa omba Mungu upige.
I'm waiting for it.
Wewe lakini wewe ukipigiwa simu, mwenye atapigiwa simu tafadhali aweke loudspeaker. Tunataka kusikia.
One thing, he won't call her. That's a fact.
yeah.
Usifinye simu na unajua kuna vitu unaweza futa ama kuna unajua tumesha experience hii kitu.
So you are experienced professional what?
Tunaangalia hizi vitu sana. Unaweza futa.
Sivuti anything.
Sasa ni nini?
Anaweza futa maybe kuna chats.
Si simu ni yangu.
Na mimi sitaki kuingilia simu yako.
I just dial what I want.
Okay, just let's just wait, like waiting.
Okay, so okay, tuki wait. So huyu amekuwa akikusaidia kwa nyumba ama nini anafanya kwako yenye lazima tu alale kwako na kuna kwao?
Si lazima anaweza kuja, like you have a movie, watch a movie into late night, so she can't go. Anaweza kuja anisaidie maybe nikiwa msick, anaweza kama anisaidie house chores and stuff. Tukiamua like kwenda girls out, we go shopping, doing stuffs.
Yeah.
So like we do everything together.
Unaendaga job.
Yeah.
Na wewe ama wewe ni unabaki tu kwa nyumba kumsaidia?
No, I'm still a student.
Wewe ni student. Simu yako inaita.
Amekupigia?
Bado si maybe alikuwa
Ama simu yako imezima, that's why amenipigia.
Amepiga huko.
Eh.
Piga tu, shika tu simu.
Ni
Simu yako iko on?
But maybe simu yako imezima.
Eh, hapana.
Eka tu loudspeaker tusikie.
Hello.
Eh, niaje baby?
Poa sana, uko aje?
Mimi siko poa, nilikuwa nimekuacha hapa kama umelala. Umeenda wapi sweetheart jamani?
Okay.
Yes.
Eh, ulikuwa umeenda wapi?
Hello. Hey, babe. Hello. Hello.
Okay, just bring my phone. Just bring my phone.
Wait. I also nimekutumia please call me. Why did you call? Nimekutumia please call me.
Sasa hizi ni nini umeanzisha wewe? Hizi ni nini?
Mbona ukapigiwa simu?
Si maybe simu yake ilikuwa imezima ama haina network.
Why are you calling my friend? Why are you calling she? Hello. She, what's going on?
Si maybe ni venye maybe simu yako ina network.
Maybe what? Network iko wapi?
Maybe simu yako ina network, that's why Okay,
Aje, aje.
Simu yako iko on?
Iko on. Like seriously, iko on.
ama betri imedai.
Iko on. Ama network, ama inapotezaga network.
Why will he call you? Hapana.
Maybe imepoteza network, you never know. Sijui.
Aje, like how? Mbona akupigie simu? Like mbona akuite babe, babe, honey, sweetheart, all those for what? Why?
Si mimi ni kama sister yake, mimi ni kama sister yake, so ameniita tu babe, ile tu ya kawaida.
My hubby. Oh, so I can just call my brother and tell him, oh, honey, sweetheart, I can do that. Sindio?
Okay, that's our relationship. Like
Your relationship, which relationship? Like siblings relationship or what?
yeah, like siblings. Yeah, even you know, siwezi kufanya kitu kama hiyo. Sio ni best yangu na unajua.
Okay, what are you talking about? Kitu kaa gani?
Like the way you are thinking, the way you are thinking.
Nini unaongelea? What am I thinking?
I don't know, but I know what you think.
What am I thinking then? Now that you know what I'm thinking, what am I thinking? Okay, hii yote honey, sweetheart, nini nini, nimekuacha kama unalala, ilianza when? When did it start?
Obvious, he knows nilikuwa kwako jana. Si hata wewe unajua unanizuilia twende home.
Okay, tumemwacha kwa nyumba. Like, ha, aje? Okay, amedhani nimeenda, so you're trying to go behind my back and get back together.
Obviously, I can't do that. You're my best friend. I can't.
Oh, bestie, bestie, bestie my foot.
Yeah. Oh my gosh, you can't say that.
Exactly, bestie my foot.
You can't say that because we are best. We are like sisters.
What can I say then? What can I say?
So umekuwa ukikula bwanake wenyewe.
No, don't say that. Hapana.
Eh. Can I have your phone?
We can talk. We can talk it.
Talk about what?
Ebu simu yako.
Hapana, achana na simu yangu.
Nipe tu simu yako.
Tuongelee nini?
Nipe tu anipe, tunataka tu kuhakikisha anipe simu yake.
Let's just confirm this. Mpe simu.
Nipe tu simu yako niangalie.
Haina anything.
For clarity, for clarity, for my peace of mind. Mpe simu.
Haina anything.
It's okay. Haina anything. Just give it.
We can still talk. We can still talk.
Talk about what? Eh? When my hubby is calling my sweetheart, my what, what.
See, like sisters, like siblings. We are just best friend. That, so you know that.
Even if I call my brother right now, he won't call me sweetie, sijui what, what, what.
It depends with the bond.
Depends with what?
With the bond.
Look, mpe simu. Mpatie simu.
Sile simu yako. Nyinyi ni marafiki.
Iishe, mpatie simu.
Mbona unataka tujue ukweli?
Mpatie simu. Si ndio? You're my best friend.
Tunataka tu
You want me to trust you? Mpe simu.
I think imeisha betri.
Just do it. And bet you what?
haiwezi kuwa mko na excuse ya mambo na kuisha betri sijui nini.
Network, sijui what. Just give it. Peana, please. Nikuwa at peace. Iishe. And I'll take you home.
Nipe.
And iishe. Just give it.
I don't think it's a good idea.
Please. She. Peana.
Mbona unakataa? Kwanza hebu tuambie mbona unakataa?
Exactly.
'Cause simu si ni yangu, naweza fanya kenye
Simu ni yako ndio,
Yeah, ni yako,
nataka.
lakini sasa you are friends.
but for clarity purposes.
Let's go home and we
You are
Go where?
can still talk.
I'm going nowhere.
Oh my gosh.
Until this is clarified.
okay.
Peana simu, tafadhali.
It's not a good idea.
A good idea, my foot. Peana simu.
Toa password unipe simu. Password unipe simu.
I think I forgot my password.
Seriously?
Like seriously, I know it. So naweza kukuwekea. Unless ulibadilisha since you started calling sweetie sweetie my friend.
Okay, here.
So
Best friend, you know that.
Oh, so I'm not your best friend again.
You too, you know.
He's your best friend.
You too. Like we are just friends, you know that.
Oh, friends.
Gosh.
Since when? Since when?
Since we know each other.
Oh, so you've been going around my back ever since I had a kid?
Gosh.
Or when?
No, don't say that.
Like, how long has it been going on? Ilikuwa ina happen for how long?
Nothing was going on. Nothing is going on.
Nothing what?
Just believe me.
But how can I believe you when there is...
neke unlock WhatsApp.
Hey,
Nataka tu kwenda kwa WhatsApp niangalie.
WhatsApp locked. Of course. The genius you.
See, it's my phone. It's my phone.
It's okay. Go ahead. Unlock it.
Unlock. Unlock your phone, please. Okay. Uko na unread messages mingi sana, mingi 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 mingi.
Why are you restless?
Siku na wasiwasi. Si umesema kuna kitu inaendelea?
Yeah, kuna kitu inaendelea.
Okay.
So let me just confirm and tell me over. Don't worry.
Umsave aje? Ama kwanza ama ni search na jina tu.
Okay, let me just confirm the number.
Wewe ndo unajua. Sitaki kuingia hapo kwa chat za boy wako ama cha mimi nataka tu kuconfirm hii yenye imepigwa saizi peke yake.
Hii namba. Ama mimi ndo nasahau namba yake.
Yaani nyinyi mabesti mnatakaga aje? Mbona mnachukua mbona nyinyi si umesema uko na boyfriend?
Wewe mbona tu umetufuata? Mbona umetusimamisha?
Okay, it's my work, eh?
Oh.
Eh? Ni
So, nimetoka about the number, eh. My hubby's number. Yeah. Nikitoka nakuambia. Si ndio? Wewe ndio kuambiwa natoka saa ngapi, narudi saa ngapi and stuff. Si ndio?
But you shouldn't blame me. It's your fault.
My fault how?
I don't know. Ask your husband. Why is he texting me?
How to reply?
Obviously, lazima ningereply.
kuna chats but amekuwa kifuta. Kuna chats na kuna zenye ni kadhaa tu amechat naye hapa. Nisome.
Just go ahead.
Your hubby akamtext, "Babe, uko wapi kwani?" Yeye akasema, "Niko tu home, unasemaje?" Hubby akasema, "I'm alone today, Ashley ametoka." Si Ashley ni wewe?
Yeah.
So, hata hadi anakuita na jina. Huyu akasema ameenda wapi? Unajua she's like my sister, sitaki nimkosee haki.
Yeah.
Then huyu akamwambia hubby wako ati alafu wewe ni muongo. Na huyu akamwambia hubby. Hubby akasema na nini sasa? Huyu akasema you promised to take me out but you
Like what?
But he did.
didn't aki.
But I thought it's like,
Alikuwa akupeleke out. Akupeleke out.
let me tell you, uliza bwana yako, uliza bwana yako this all stuff.
The two of you. Nimuuliza nini na ule reply? Na wewe ndio ulikuwa una complain akupeleka?
Obvious. He promised me. He promised.
So alikuwa akupeleke kama nani? Aje?
Ask him. You should ask him.
Why should I ask exactly?
He was the first person to text me, remember? He was the one.
Though kuna messages zimefutwa.
Kuna messages zimedeletiwa.
Kuna messages haziko.
Can you testify to that? Zilideletiwa ni gani kwanza?
Sija
Hakuna message nimedelete hapo.
Sema kile kilideletiwa basi.
It's
Kama unataka ni yeye
mmekuwa
nothing.
alianzisha.
mkichat na yeye.
Exactly. For how long?
Then hubby akasema
She.
this weekend tunaenda, usijali, alafu nataka nimpeleke Ashley home kiasi juu mum anadai kuona mtoto but mi sitaenda, tutabaki pamoja.
No wonder you're insisting.
Hubby anasema, anaambia huyu hivyo. Huyu akasema we ndio unifanyie ka juzi na vile uko na akaweka cucumber kubwa, though I love it cause my boyfriend take yake haifiki hapo.
So, what?
Hubby akacheka, then hubby akasema you are so sweet pia and I love you.
Like she, even you know the size, eh?
Hakuna chat zingine hapo. So kuna mahali yani Ashley bwanako size ya kitu yake ishajulikana na rafiki yako. Yeah, like you share.
She.
Yani wewe una share.
She. What's this?
Nimekwambia uliza bwana yako. Ask him. Yeye ndo wa kwanza kunitext.
Paka unajua the size.
He showed me.
Eh, alikutolea nguo na wewe pia ukamtolea.
Yeah. Obvious. Ulikuwa unataka nifanye nini?
Na ukasimama kuangalia.
Ulikuwa unataka nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini?
Like seriously?
He complained to me you are not satisfying him.
Mbona hujaniambia?
So what could I do?
Ni kweli?
So, no wonder you are insisting niende home. Ulikuwa umeshinda like, when are you going? When are you going? When are you to be back?
I just wanted, because I care.
Ulitaka kufanya nini?
I just wanted to know because I care.
To know what exactly? Nitatoka saa ngapi ndio ukuje? Alafu nitarudi siku gani utoke, si ndio? The outings mmejipanga, eh? Mimi niko hapa nang'ang'ana na mtoto.
Outings ilikuwa his idea, haikukuwa yangu. So who am I to refuse?
So ulikuwa persistent, I want to go, I want to go.
Yeah, because he promised. A promise is a debt na lazima
Akupeleke kama nani? Mbona hukuniambia? If you're my best friend, you are like my best friend, my sister. Mbona hukuniambia?
Sikuwa nataka kukuhurt.
Mbona hukuniambia everything that's going on?
Obviously sikuwa nataka kukuhurt. Juu nilijua that thing will hurt you.
Of course it will have hurt me, but at least ningejua you're clean. Rather than ikuwe like saizi unajaribu kujitetea. Oh, he's the one who started it. Yeye ndiye alianzisha but you are replying to his text.
Si umeona text?
You didn't tell me anything from the very beginning.
But you could ask him.
What's going on?
Ungemuuliza.
Nimuulizeje kama yeye mwenyewe sijui na wewe ndio sasa imepatikana. She come on. Just tell me. For how long?
You should ask your husband. All this question, ask him.
What should I ask him?
I don't know. You stop pushing me.
Oh.
Yeah.
So you're not friends.
You are the one who is not satisfying your husband.
We are not from this moment on, we are not friends.
It's okay. I don't care.
We are not family.
I don't care anymore.
Let me not get you in my home. But let me get this clear. Hey, for how long?
Go ask your husband. I don't know. Sawa.
So what were you planning?
This every question that you have in your mind, just go and ask him. He was the one who texted me the first one, so you should ask him.
Yaani hauna huruma, huyu ako na mtoto mdogo yani.
Bwanake alimhurumia. Who am I? Bwanake alimhurumia.
But ungekataa.
At least
Yeah,
But you said you
ungeniambia.
at least I refused, but he insisted.
have a boyfriend.
What?
Alafu venye aliinsist, alafu ukamtolea whatever, si ndio?
But you said you have a boyfriend.
Mkatoleana mpaka mkaona the sizes, mkamesha, mkapima, eh?
He was the one who removed it the first.
So you're willing.
Hizi ni vitu zina happeningi, sawa. And I'm sorry, but you should ask your husband. Bwana wako ndo alianza hizi mambo zote.
So sorry inaweza erase me.
So bwanake ndo alikutongoza.
Obvious. Hata umeona message, umeona yeye ndo alikuwa kwanza kunitext.
Na hiyo wakati mnakulana, kwani Ashley unakuwaga wapi? Hiyo time unawaachia kwa nyumba.
Ina happen saa ngapi?
Nimekwambia swali zote uko nazo uliza bwana wako. As for me, hakuna kitu naweza. I'm not in the position of answering these stupid questions.
So at this point, they are stupid questions, right?
Obvious. You should ask your husband. He told me you are not satisfying him. So what could I do?
Guys, guys, guys. Not satisfying.
Okay. Ashley, I think unafaa kwenda tu kuwauliza bwanako. Manake she hapa si kama she's not your friend, eh? She's not your friend.
So she's my co-wife.
Huyu ni no.
Co-wife. Ama
Huyu sasa ni kama alikuwa ni kama ako na wivu na wewe.
okay, alikuwa best yangu because of my husband. She wanted to get closer to him. Right?
Ask your husband.
Why are you my friend? Or why did you become my friend?
Because we grew up together. Have you forgotten? And he was the one who screwed this relationship between me and you.
You even just uliongezea tu kuharibu. But going around with him, kukulana na yeye karibu kabisa.
Ulikuwa unataka nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini? Ulikuwa unataka nifanye nini? He insisted and he paid me good money.
Ha? So alikuwa kulipe pesa.
What?
Alikuwa ananipea dopoa. Alikuwa ananipea dopoa.
So I go out, mimi naenda kutafutia familia yangu, that guy and my kid. Na mwachie tu ya kushughulikia nini ya mtoto akibaki na yeye, then you are the one, wewe ndio unapewa do, wewe ndio unapelekwa outing, huh? Si ndio? Is that fair? Just imagine wewe ungekuwa kwa shoe yangu.
Uliza bwana wako, if it's not fair, you should ask him.
Mbona alikuwa anakufanyia hivyo?
But wewe ingekuwa wewe ndio unafanyiwa hivyo.
Wewe makosa yako ni gani ndo kwa maana unafanyiwa hivyo? You should ask him.
Now that wewe ndio uliambiwa everything, makosa yangu ni gani?
Mi sijui. Maybe umejiachilia. Obvious anaongeanga vitu mbaya kukuhusu.
Like,
Na siwezi kuambia, it will hurt you. And I didn't want.
it's better if I know. If you're my friend, just tell me. Let me know.
No, I won't. Mi nimekuambia, swali zote uko nazo, just go and ask him.
Mbona una insist niende nimuulize yeye?
'Cause yeye ndo alianza hizi story zote.
Alafu yeah, the same thing atakuja niambia, go ask your friend.
If he's a man enough, he can't. He will answer your question.
Mbona mnanipeleka in circles?
Go and ask him.
Naona huyu hatajibu maswali zako. Huyu hawezi jibu. So the best thing, kama bwana wako angekuwa, I think tungejua ukweli wa mambo.
I'm not in a position.
He's at home.
Ako home.
Yep.
So tunaweza mpata. Ama kwanza tukuachie nafasi uanze uende kuongea naye.
I need to think. I need to talk to him. I need to clarify this.
Okay. Okay. Sawa. So nitakupea time. We, she, you are not a good friend. We ni kama unataka tu kuvunja ndoa ya huyu.
Backstabber.
So, okay. Mimi nitaacha. We enda tu home kwako. Huyu ataenda kitu kivyake. So mtamalizana na huko, but enda ongea na husband. Husband akikuleta mbio, just call me, nitakuachia namba yangu. Just call me, then nitakama hapo tuweze kujua ukweli kutoka kwa huyo bwana wako. Si sawa?
Sawa.
Sawa.